Martin Nsubuga anaunyanyua vizuri. Kumekucha.
Hii bao ya pili ilifaa ashikilie bwana.
Moses Mudavadi amepokwa mpira hapa.
Kisisi coach yetu alituambia before time iishe tusi give up, so hatuku give up, tulisukuma na tukapata hiyo bao.
After all, results is results. Hatujapigwa, tumedraw ambapo si mbaya pia. Sisi tulikuwa tusha celebrate, tumejua tumewin.
Ye badala akaeka goal, yeye anaepa kwa goal.
Haki walai.
Anaenda wapi?
Ona venye tunaenda home moodless.
Yeye angepiga kwa goal.
Haya, tikisa tuone, tikisa tuone, tikisa. Vile ingia. Mudavadi, vipi? Iko fiti bwana. Vipi bwana mtu yangu bwana?
Niko safi.
Homeboyz Shabana.
Napiga na mwana Shabana.
Yeah.
Tunasema kwamba hawa ni sijui ni mashemeji, lakini si mbali. Unajua Shabana hatoki mbali, Kisii na eneo la magharibi si mbali. Kwa hivyo ni mechi ambayo pia ni nzito, na ukiangalia mara nyingi sana kwamba katika mechi ambazo hao wawili wamekutana, mechi za mwisho tano ni kwamba Homeboyz hajashindwa nyumbani. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunatarajia kwamba itakuwa na ushindani mkali. Mechi zote tano Homeboyz ameshinda mechi tatu, Mwana Shabana ameshinda mechi moja, mechi moja imeenda sare. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunatarajia kwamba itakuwa nzito zaidi katika uwanja huu wa Bukhungu, na mara ya mwisho walikutana Bukhungu miaka miwili iliyopita natumai, na Mwana Shabana alitoa ndani mabao 2-0 wakati walikutana na Mwana Homeboyz. Kwa hivyo ni makochi tofauti, ni timu tofauti, kwa hivyo tunatarajia mengi tofauti.
Safari imekuwaje?
Haijakuwa mbaya.
Aha.
Yeah.
Wow. Uwanja wenyewe unaonaje ukilinganisha na zingine Kenya hii?
Ukiangalia na ile ya Dandora naweza sema iko at least. So imewekwa raba, iko at least.
Yeah. Sawa, asante sana bwana.
Wacha tungoje dimba.
Safi. Vipi mtu yangu?
Usalama.
Tutarajia mazuri eh?
Ushindi.
Sawa. Mashabiki wamefika kadiri uwezo wao, lakini hakuna restrictions kiasi cha haja, manake upande wa pili na wamepiga uzi ya samawati iliyokoza juu chini. Bila shaka upande wa pili ni Kakamega Homeboyz. Namuona Moses Mudavadi
Angalau kinakuwa na makali na baadhi ya viungo pembezoni haswa wanaweza kumakinika na kuweza kuongeza mashambulizi katika timu ya Kakamega Homeboyz, na ndio unaona katika mechi zao tatu ama nne ambazo zimeweza kupita wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika safu ya ushambulizi.
kuja vizuri tena ni Moses Mudavadi, jaribu kukokota mpira na toka wa kwanza, anaunyaka kapagawa kweli kweli katika uwanja huu. Mashabiki upande wa pili pia vile vile, hebu tazama mikimbio
Ilikuwa ni shuti ya mbali ambayo bila shaka amesonga na ngoma ile, na labda alihitaji zaidi kusonga kwa hatua nyingine, labda ndo aweze kumchanganya mtunza mlango, manake Steven huyo Chenga alikuwa makini sana kuweza kuhakikisha kwamba anaidaka ile ngoma na kuweza kuwarejesha mchezoni. Lakini yote 9-10 ni kwamba kwa hizi dakika ambazo zimeweza kuchanika Mike, ni kwamba mwana Kakamega Homeboyz ameumilisi mchezo na anapeleka mashambulizi moja baada ya jingine kama hili sasa.
haya. Lazima wawe makini sana katika idara ya kati kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko.
Manake ilikuwa ni shambulizi.
Kuja vizuri, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Tegemeo anaujaza mtazamaji bila presha hata kidogo, wakitawala mchezo kwenda chini, bila shaka kupata huruma ya mwamuzi. Mazembe pia vile vile, James Mazembe ni mzoefu katika uwanja huu, akiwa katika shule ya upili ya Kakamega muda mrefu kabla ya kujiunga na Kariobangi Sharks. Vijana wake William Muluya.
Metoka mapema mtunza mlango yule ambaye bila shaka ni Simon Masaka, bado anapeleka mashambulizi vijana timu ya Shabana. Refa anasemaje? Peana penalti ya pili katika mchezo huu. Peana penalti ya pili katika ngoma hii.
Bronson kuja kibabe zaidi tena Bronson. Moses Mudavadi amepokwa mpira hapa, wanaanza tena safari. Awe makini Humphrey Obina, mlinzi wa pembeni kushoto kwa faida ya Shabana FC.
Mengi sana katika mechi ambayo wangekuwa na makinika, wangekuwa na shida mchezo.
Fursa nyingine hii!
Nsubuga anaunyanyua vizuri. Kumekucha, wanapagawa pamoja sana. Safi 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 safi. Coaches. Haya. Mbona unatoa kinyonge uwanjani mzee? Imekuwaje? Hata sare unafurahia bana. Furahia sare ama ni aje mtu yangu?
Hii sare si tutakingi sare.
Ehe.
Si tunataka mabao. Si sare. Kama sisi Homeboyz tunataka mabao. Dakika 1 wanakomboa aje? Hiyo ndio tunahusunika sana. Hii draw si tutakingi madraw, tunataka win bana.
Lakini mchezo umekuwa mzuri, lazima usifie pia Shabana hiyo finishing power.
Game imekuwa sawa lakini hapa ni home. Unanipata? Hapa ni nyumba.
Nyumbani.
Ifo hii tuende draw.
Unazungumziaje wachezaji yani wakina Mudavadi, ETC, mchezo wao umekuwaje leo?
Wako sawa. Game imekuwa sawa, wamejaribu. Tujui vile imefanyika, ikakuwa draw. Hatujui itakuwaje.
Sawa sawa, asante bwana. Haya. Nini kipa?
Ai,
Kipa amejitahidi. Makosa yake ilikuwa gani? Mapungufu yake ilikuwa wapi?
Yvonne, kuja uongee hapa.
Mapungufu oh, Yvonne, mapungufu yake ilikuwa wapi?
Aiba ya pili ilifaa ashikilie bwana.
Oh, dakika za mwisho mwisho.
Tulikuwa tushabeba. Walai. Sisi tulikuwa tusha celebrate, tumejua tumewin.
Yeye badala akaeka goal, yeye anaepa kwa goal.
Haki walai.
Anaenda wapi?
Ona venye tunaenda home moodless.
Yeye angetulia kwa goal tulimshinda.
Lakini at least ni draw, si mbaya vile.
Point moja ni sawa.
Ni draw but home. Home.
Sawa, lakini nyumbani bwana ilikuwa point 3 tunaenda nayo.
So performance yake first half ilikuwaje?
Performance ilikuwa chini kidogo, lakini second half wamemakinika. Lakini ukipa huyo, ukipa ndiye amenidori kabisa. Yeye angetulia kwa goal, hiyo mpira hata angechukua rahisi tu.
Kwa hiyo next time improve ama weke mwingine.
Improve tuwezeke mwingine. Sababu unajua ukimweka bench au utakuwa ni kama umemtoa morale.
Improve confidence.
Ampe game, ita improve.
Aha. Naona ulifurahia sana penalty tena wakasawazisha, mkafunga mkajua mnamaliza.
Jamani, sijui imekuwaje lakini jamani, jamani, furaha imegeuka machozi.
Ehe, ikawaje sasa?
Machozi, machozi.
Unazungumziaje mchezo mzima wachezaji?
Okay, for today boys wamekuwa game. Mistake do happen lakini ni sawa. After all, results is results. Hatujapigwa, tumedraw ambapo si mbaya pia.
But game imekuwa
Game imekuwa juu.
Game kwa juu.
I give my flowers to Mudavadi and
Alafu referee ametulalia last time.
Seba. The two players today wamekuwa game.
Aha.
My flowers to them.
Wow.
Yeah.
Alafu referee amengoja last minute juu alitishiwa first half, sasa ameamua kutulalia second half.
Aha.
Hiyo penalty haijakuwa ya halali, ametulalia.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako unaona mlizidiwa, kuzidiwa kwa no, lakini second half Shabana naona walikuwa juu kiasi.
Wamekuwa juu but tunaona hiyo penalty. I wish there was a VAR.
Aha.
Warudie waone kama it's a true penalty.
Aha. So what next?
As a fan, tunasema
What next baada ya hapa sasa?
Baada hapa tutashukuru juu hatuja lose.
Aha.
At least tumedraw, tumegain a point. We are still on top of them.
Wow. Sawa sawa, thanks a lot. All the best.
Okay, you're welcome.
Nyinyi ndio wadau wa Homeboyz.
Yes, number one.
Haya, tikisa tuone, tikisa tuone, tikisa.
I can say it was a tough game, but all in all, tume draw. I hope next time when we have a game,
Win.
we are ready.
Imekuwa ni mchezo wa kupigiwa mfano, angalau wanatoka na sare katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega. Super sub.
I'm very excited to give our club a point. We hope to be in the racing stable of the title.
Aha.
Yeah.
Wow, this is great. So far, what next in terms of being here at Shabana?
In terms of being of Shabana, I'm here to give Shabana my all till when I get another better opportunity.
Aha.
Yeah.
Vipi kijana?
Poa.
Raha sana kuona. Unazungumziaje ile bao ya mwisho hiyo?
Imekuwa safi sana, tunashukuru Mungu kwa
Aha. Maanake hali ilikuwa tayari ngumu sana hapa kuweza kupata matokeo.
tunashukuru Mungu kwa yote.
Sawa sawa. Huyu ndiye kiungo mtibuaji.
N'Golo Kanté mwenyewe. Kazi nzuri sana.
Jo.
Naona umesettle Kisii mzee.
Nimesettle jo, nashukuru God. Tunapambana tu.
Napambana. Naona mnashirikiana vizuri. Mazembe naona imeingiana eh? Yes, hiyo bao ya mwisho mazee ilikuwa mkapagawa. Umeitafuta mzee.
Tumetafuta baba. Ilikuwa ikuwe hivyo. Mpango ya Mungu huwezi izuia.
Waha.
Hivyo ndio imekuwa.
First half mlikuwa mmelemewa kiasi, lakini second half mkarudi vizuri. Ukaleta stability pale midfield.
First half jo grao ni kama pia kidogo, but huwezi kama mchezaji huwezi complain juu ya grao. Tumeadapt haraka second half na tukaweza kusettle vitu.
Wow. Muhimu sana. Vipi mtu yangu bana? Naona mmejitahidi hapa Bukhungu, unazungumziaje mchezo wa leo?
Game imekuwa poa. Imekuwa poa hata kama imekuwa na results tofauti tofauti ikiendelea kuisha, but imekuwa poa.
Wow.
Tuna focus na game next itakuwa on weekend against Mara.
Uko nyumbani sasa.
Hapo tunaangalia tu ushindi ya.
Na ile nikaa dabi mzee.
Imekuwa noma sana, nasikia hapa hatujaitoa point. Na kwa mara ya kwanza tukitoa point leo hapa.
Aha. Alafu mwenyewe unajihisi vipi kwa hapa Shabana? Maana ni nembo kubwa sana mtu yangu bana.
Hii ni timu kubwa, nasikia tu poa.
Before sasa unacheza position defender, right? Maishani, apart from being a defender, ushaicheza any other position?
Nishacheza midfield.
Aha. So which one is comfortable?
Na niko poa defense na hata hiyo midfield pia inaenda tu poa.
Wow. Shule umesomea wapi? Maisha yako umeanzia wapi?
Mimi nimesoma St Peters.
Mumias?
Hapana, uko Iten.
Oh, Iten, eh?
Mtaa pia ni uko Iten tu.
Aha. Wow, so kuna mahali umetokea.
Nimekuwa Sharks na Bidco.
Oh, Sharks na Bidco. Wow, thanks a lot. So you've settled at Shabana, right?
Yes.
Wow. Sawa sawa. Haya.
Tumeng'ang'ana, vijana wamesukuma na tunashukuru kwa ile effort wamemake. At least imetupea point moja away against a good side. Yes.
Kulikuwa na challenge first half na second half mkaja vizuri sasa.
Yeah, na accept tulianza chini kama team. That is not the way we usually start, but tulisema hatuwezi endelea kufanya, tukafanya mabadiliko kidogo and then at the end of the day ime pay off. Vijana wamerudi second half. I think second half imekuwa yetu yote. Yeah.
Na kutegemea na zile changes ambazo mlimake.
Changes pia zime impact game, which is I think a positive thing kwa team.
Aha.
Wale players wame come in, wame embrace hiyo moment na tukaitumia vizuri, imetupea point moja.
What next?
Sasa hii tumesahau, next ni Mara huko Gusii Stadium on Wednesday.
Ile ni dabi mzee.
Ni dabi na tunajua uzito yake, tutang'ang'ana bado.
Vipi mzee?
Poa sana.
Kazi mzuri sana bana.
Asante.
Umesababisha majonzi katika uwanja huu bana. Dakika za mwisho mzee. How do you feel kufunga bao ambao mnasawazisha?
Na feel poa sana juu hiyo imekuwa winning goal yetu, winning point yetu. Nimesikia poa sana as a team, pia tumesikia poa.
Manake mlifungwa bao la pili almost dakika za mwisho mwisho. What was running in your mind at that time?
Kisisi coach yetu alituambia before time iishe tusi give up, so hatuku give up, tulisukuma na tukapata hiyo bao.
So katika taratibu za kuifunga, how do you feel? Manake uwanja mzima ulipuka mzee.
Na feel poa juu ni kama winning goal. Imekuwa poa sana, nimefeel poa.
Yeah, so wewe ulianzia wapi mazee taaluma yako ya football?
Nimeanza ball nikiwa mdogo, nilikuwa Pesetas Academy iko Migori. Kutoka hapo nikajoin Migori Youth. Kutoka Migori Youth nikajoin City Stars. City Stars nimepiga season 2 nikajoin Shabana.
Aha, position yako apart from sasa hapo unacheza za Center back.
Center back. To the left.
Na before then?
Nilikuwa striker. Nilianzia goalkeeper, nikaenda striking, nikakuja defense.
Wow. All the best man. Kila la heri. Safi. Asante sana. Haya. Omsiani.
Rada Mali.
Orie? Naona upo. Unajihisi vipi kwa hapa Shabana ba mtu yangu?
Raha kwanza leo tumepiga win na niko nyumbani bana. Leo niko home, imekuwa raha sana.
Imekuwa raha.
Hiyo draw imeni motivate.
Safi sana. Alafu unazungumziaje next game against Mara Sugar?
Mara wanakuja home, si unajua home huko ni kichinjio.
Tutakutana. Safi.